Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online na karibu katika taarifa yetu hii muhimu, nikiripoti kutoka visiwani Zanzibar katika mkoa wa Kaskazini Unguja, nikiwa katika eneo hili la Mahonda. Tumekuja hapa katika maadhimisho ya tamasha la 29 la Mzanzibari. Ukifahamu Zanzibar ina utajiri wa utamaduni wake wa asili na watu wengi wamekuwa wakija katika visiwa vya Zanzibar kuja kuziangalia tamaduni za wakazi wa visiwa hivi vya Zanzibar, Unguja na Pemba. Ikiwa hili ni tamasha la 29 takriban toka kuanzishwa kwa matamasha haya yanayoonyesha na kumurika zaidi tamaduni za hapa visiwani Zanzibar. Tamasha hili la 29 linaanza kwa matembezi hapa katika eneo la Mahonda. Baada ya matembezi ambayo umeweza kuyaona, watu mbalimbali wakionyesha baadhi ya tamaduni za wakazi wa visiwa vya Zanzibar, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Hemed Suleiman Abdullah akayapokea matembezi haya, na baada ya kupokelewa kwa matembezi haya, wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya kisiwa hiki cha Zanzibar wakaanza kuonyesha tamaduni zao ambazo wameziishi miaka na mikaka. Ni mengi tuliyoweza kuyashuhudia hapa, na kwa kweli tumejifunza mengi na yamewakumbusha mbali baadhi ya watu, hasa wale wenye umri mkubwa zaidi. Naye makamu wa pili wa rais akapata fursa ya kuongea na hadhira ambayo ameweza kuhudhuria hapa.
Tamasha hili limeratibiwa vizuri na tamasha ni la aina yake. Waandalizi hongereni sana sana sana. Aidha, niwashukuru nyote mliohudhuria na kuungana nasi katika shughuli hii. Kujitokeza kwenu kwa wingi katika hafla hii ni uthibitisho tosha kwamba namna gani mnathamini utamaduni wetu wa Mzanzibari. Leo nimefarijika sana kuwa nanyi katika tamasha hili la utamaduni wa Mzanzibari, tamasha ambalo liliasisiwa mwaka 1995 na Mheshimiwa Dr. Salmini Amour Juma, Rais mstaafu wa awamu ya tano wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ni vyema tukafahamu kuwa lengo la kuanzishwa tamasha hili ni kudumisha, kuenzi na kuulinda utamaduni wetu wa Mzanzibari kwa maslahi ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Kauli mbiu ya tamasha hili, tudumishe utamaduni wetu kwa maendeleo ya taifa letu. Al Fatah TV Online tulipata nafasi ya kuzungumza na waziri mwenye dhamana ya wizara hii, Mheshimiwa Tabia, naye alikuwa na haya kutuambia. Mheshimiwa, hongera, umependeza na natamani kujua nani kakuvisha leo.
Kwa kweli nimebuni mwenyewe, amenishonea mama yangu. Kwa hiyo nimepata wazo kutoka kwangu, lakini alionipendezesha mama.
Mavazi haya yameadimika sana, unajisikiaje leo kuvaa Kizanzibari hasa kiasili?
Ya, ni kweli mavazi yameadimika, lakini mimi mwenyewe binafsi leo najisikia fahari. Kila nakopita watu wanasema nimependeza. Kwa hiyo nadhani ifikie wakati sasa tuoneshe mfano, na nadhani kutoka kwenye tukio kubwa kama hili leo inatufundisha kwamba kila baada ya muda tuwe tuna mambo kama haya, tuoneshe kwa vitendo ule utamaduni, tusiutangaze tu kwenye redio, kwenye TV, alafu si wenyewe tu ile kawaida. Kwa hiyo siku hizi tukiwa tunafanya mambo kama haya, tutajaribu kuvaa uhusika ili wananchi waguswe kwamba kumbe hichi kitu ni kitu kizuri na kinavutia. Kwa hiyo tutajitahidi sana kubadilika kidogo kimfumo ndani ya wizara yetu ili tuendelee kurithisha, kwa sababu naamini kuna watu hata walikuwa hawajui, yani hawa vijana wadogo mwaka 2000 kuja huku hawajui kama hili vazi la baibui lilikuwa linavaliwa, pengine hata nyumbani hamna hata mtu mmoja mwenye nalo. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya haya mambo kivitendo ili wananchi wetu waweze kujionea wenyewe na watoto wetu.
Tathmini yako mheshimiwa ikoje leo juu ya tamasha la leo?
Kwa kweli mimi leo niko very much excited. Tathmini yangu kwa kweli, tamasha kila tukilipeleka katika maeneo tofauti tofauti ya Zanzibar litaleta haiba, litafikisha ujumbe kwa urahisi, lakini vile vile litatusaidia kukuza utalii na kutangaza nchi.
Hili ni tamasha mahsusi ambalo limekuja kutuonyesha silka na tamaduni za Mzanzibari, na kwa kweli tumeweza kuona mambo mbalimbali, na tamasha hili limeweza kutukumbusha pamoja na viongozi kuendelea kutoa wito Kuendelea kuchunga tamaduni, ukifahamu ya kwamba Zanzibar inatajika kila kona ya dunia kwa utamaduni wake wa asili na tabia za watu wa visiwa hivi vya Zanzibar. Nikikamilisha taarifa hii kutoka Mahonda visiwani Zanzibar, Rashid Salim Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.